Mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba amesikitishwa na ujenzi wa mradi wa tanki la maji lililopo mamlaka ya mji mdogo wa Katoro mkoani Geita. Mradi huu unaojengwa na mkandarasi Mabela Mabela, kampuni ya Jefa Investment, kuisha muda wa mkataba huku ujenzi huo ukiwa bado haujakamilika. Sikitiko hilo amelitoa mara baada ya kufika katika mradi huo akiambatana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Geita, huku mkandarasi anayejenga mradi huo akiwa hayupo eneo hilo ambalo mpaka sasa ujenzi umesimama, na ndipo alipompigia simu yake ikiwa haipatikani na kuagiza mkandarasi huyo kufika ofisini kwake hapo kesho.
Kwa masikitiko makubwa sana, nitumie nafasi hii kuzungumza na wenzetu wa RUWASA. Kama ambavyo nimesema mara kadhaa, wananchi wanahitaji kupata huduma ya maji kwenye maeneo yetu. Ili tupate huduma ya maji, ziko hatua muhimu za kupitia. Hatua ya kwanza ni kupata chanzo. Chanzo cha maji hapa tunacho, ambacho pia kimechimbwa kwa gharama kubwa. Ni kisima kilichochimbwa kwa fedha ya serikali. Hatua ya pili ni kuletewa fedha kwa ajili ya kujenga tanki la kuhifadhia maji, kuchimba mitaro na kulaza mabomba na kuweka DP za kuchotea maji. Hatua nayo hii Mheshimiwa Rais ameshatimiza wajibu wake kwa kutuletea fedha milioni 429 kwa ajili ya mradi. Hatua ya tatu ni sisi kama wataalamu kumtafuta fundi, kumsimamia fundi na kusimamia matakwa ya kimkataba ili wananchi wetu wapate maji. Kwa masikitiko, hapa tunaye fundi ambaye ametafutwa na wenzetu wa RUWASA, mmetuangusha. Fundi ambaye saiti hii imekwama na muda wa mkataba umefika mwisho, na hivi tunavyoongea mpaka sasa hatua za kuongeza pia mkataba kwa maana ya kuwa na nyongeza ya mkataba kwa muda ulioisha haijafanyika. Kwa hiyo saiti haijakamilika, fundi hayupo, lakini pia mkataba hamjauongeza. Leo tumesema tuje tukutane na fundi pia tujue naye ana changamoto gani. Fundi hayupo. Na kinachosikitisha zaidi, tulitegemea hapa iwe ni force account kama mlivyotuambia, lakini fundi anayejenga siye fundi aliyesaini mkataba. Fundi anayejenga Justin, na yeye amepewa kazi na Jeff. Jeff ndo aliyosaini mkataba na ninyi. Kwa ni kama amepewa kandarasi na yeye anaajiri sasa mafundi ndani ya kandarasi yake. Site imejaa madai. Wako vijana wanaodai. Ndugu yangu hapa naye anayesimamia hapa anadai. Fundi mwenyewe anayejenga hayupo na aliyesaini mkataba hayupo. Mambo haya yanarudisha nyuma jitihada za serikali za kuhakikisha maji yanapatikana kwa wakati kwa wananchi. Kamwe hatuwezi kufumbia macho jambo hili. Ni kuahidi Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa niaba ya viongozi wote wa chama mlioko hapa, ni kuahidi Mheshimiwa Diwani kwa niaba ya WDC akiwemo mwenyekiti ambaye anaathirika na wenyeviti wengine ambao wangeweza kupata maji kupitia hapa. Sisi ofisi ya mkuu wa wilaya kwa ushirikiano, kwa namna yoyote ile tunakwenda kumtafuta fundi kwa nguvu zetu zote, ili tumpate fundi ambaye leo amezima simu, taarifa ya ujio wetu anao, taarifa ya kikao chetu anayo, lakini amekimbia. Sasa yawezekana kuna yaliyojificha katika upatikanaji wake fundi huyu. Yawezekana kuna yaliyojificha kwenye ujasiri alionao wa kutelekeza site hii, mpaka leo hii sisi tunakosa majibu. Ni waahidi katika kipindi kisichopungua siku 3 tutakuwa tumeshampata fundi kwa namna yoyote ile. Tukae chini tuzungumze naye, tukae na wenzetu wa RUWASA, tukubaliane namna bora ya kuhakikisha site hii inakamilika ili wananchi wetu waweze kupata maji. Jambo ambalo linaniogopesha, kule naona kuna mipira ya maji. Kama site hii haina usimamizi mzuri, usalama wa ile mipira ukoje? Kama site hii haina usimamizi mzuri, mchanganyo wa hizi tofali zinazojengwa kwa ajili ya tanki, tunajiridhishaje na ubora wake? Vifaa vya ujenzi vinavyokuja hapa kupitia force account kama alivyosema Mheshimiwa Diwani, usalama wake ukoje?
Haya yote yanatupa maswali mengi sana.
Mwenezi, niko na mkuu wa wilaya hapa kwenye tenki la maji.
Lazima RUWASA mbadilike na muongeze nguvu kwenye usimamizi wa mafundi mnaowapa mikataba.
Mradi wetu huko hapa, lakini inavyoonekana kuna changamoto ambazo mkandarasi haendani na ile kasi ya Mheshimiwa Rais na malengo ya Mheshimiwa Rais. Na mimi nichukue nafasi hii kuomba tu kabisa kwa mamlaka ulio nayo mkuu wa wilaya, kusaidiana na kamati ya ulinzi na usalama kwamba wananchi wa hapa hususan eneo la Katoro, wananchi wa Mtakuja pamoja na Rutozo walikuwa wanahitaji huu mradi ukamilike, na tulitegemea ifikapo mwezi wa 10 basi mradi huu uweze kuoperate kwa wananchi na wananchi wapate huduma. Lakini huduma ni za kusuasua, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanahusika na mradi pia hata ukipiga simu hawapatikani, hawapokei kwa wakati. Sasa ningeomba sana hatua za kiharaka ziweze kuchukuliwa ili walau hata kama ni kuvunja mkataba basi tuone mkandarasi mwingine anaingia ambaye atajua kabisa kwamba mradi unahitajika kwa wananchi. Lakini zaidi ya yote tunakukaribisha sana Katoro, karibu sana. Na wananchi hao wana imani kabisa wanahitaji waone kwamba mradi huu unakamilika lini na kwa hatua zipi zinazochukuliwa juu ya mkandarasi ambaye sasa inaonekana kwamba haendani na spidi ya Mheshimiwa Rais.
Changamoto walionayo kina mama wa Rutozo ni maji, yaani maji hakuna kabisa, tunahangaika kwa maji. Ukishuka pale chini kuna bomba la maji, unakuta wamama wamejaa hivi saa 11 wako pale, maji ni shida. Kwa hiyo tulipoona huu mradi tuliingiwa na faraja kwamba sasa tunakwenda kufanya nini, kutua shida zetu tulizonazo za maji kina mama wa Katoro. Lakini tumekuja kushtuka mradi hausongi mbele. Kila siku tunahangaika na maji. Ukimuuliza huyu hatoi majibu yaliyo sahihi, ukimuuliza hivi. Sasa leo ndio tumepata ufahamu kwamba kumbe mkandarasi alishatelekeza mradi. Kwa hiyo kina mama wa Katoro tuna changamoto kubwa mno ya maji. Yaani shida kubwa ya Katoro ni maji.
Mnahangaika kwa kiasi gani kufuata hayo maji yaliko?
Yaani maji kama sisi kwa hapa. Kama mtu huna kisima nyumbani kwako, nenda Kabaherere, na Kabaherere ni mbali, yani ni kitongoji jirani. Kama hauna maji hapa na hauna pesa ya kutaka kama ununue maji na hauna kisima nyumbani kwako, yabidi uyafate Kabaherere maji ya kunywa.